بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika risala yetu leo tutasoma tulipoishia jana katika kusoma sura al-Fatiha katika risala hii fil wudhu'i wal ghusl was salah li Sheikh Muhammad bin Said, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Tulisema ya kwamba thumma yata'awadhu fayaqulu a'udhu billahi minash shaitani rajim. Baada ya kuinua mikono takbiratul ihram na kusema Allahu akbar na kufunga mikono yake, mkono wa kulia juu ya mkono wa shoto, kisha baada ya hapo yata'awadhu, ataleta ulinzi kwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Thumma yubasmil, kisha ataleta bismillah kwa kusema bismillahir rahmanir rahim, lakini kilahuma sirra kama kana yafalu an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Yote hayo yatafanyika kwa siri, al-isti'adha wal-basmala. Kwa maana baada ya kusikika takbiratul ihram Allahu akbar, duaul istiftahi utasoma sirra, utasoma kwa siri, dua ya kufungulia swala kama tulivyoziona hapo. Na al-isti'adha kadhalika, a'udhu billahi minash shaitani rajim, kana an-nabi sallallahu alayhi wasallam yaqra'u sirra, kwa nasoma kwa siri pia. Na kadhalika bismillahir rahmanir rahim, an-nabi sallallahu alayhi wasallam kana yaqra'u sirra, pia alikuwa mtume anasoma kwa siri, kama warada an ashabi an-nabi sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyopokelewa kutoka kwa masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanasema walikuwa wakianza kumsikia mtume sallallahu alayhi wasallam akisoma alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo mwanzo wa kusikika katika salatu aljahariya sura al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Hakadha Fatiha. Kana an-nabi sallallahu alayhi wasallam yaqra'u al-Fatiha ayatan ayatan. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma suratul Fatiha aya moja moja. Soma aya moja moja, na ndio sunna, mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Thumma yaqulu amin, kisha atasema amin, kama jaa an nabi sallallahu alaihi wasallam idha qala al-imam ghairi al-maghdubi alayhim wala ad-dallin faqulu amin. Imamu atakaposema ghairi al-maghdubi alayhim wala ad-dallin, nyinyi semeni amin. Akatoa na bishara Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakapowafikiana taaminu na taamini ya malaika, basi husamehewa madhambi. Na maana yake ni Allahumma stajib, Ukisema neno amin, Allahumma stajib. Kadhalika hili nalo pia watu hulisoma kwa makosa. So swali baada ya misikiti mingine utasikia riwaya mbalimbali za kienyeji hizi. Maana katika misikiti Mungu na mambo mbalimbali unakutana nayo mengi sana. Sikia amin, yani watu wanasikia kama ana enjoy fulani hivi, kwa hiyo naona kama ndio hapa ndo napatia kweli. Hapana, fanya vile alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ukisema hivyo haina maana, maana yake inakuwa mbaya. Sawa? Ukiweka atashdidul mim, amin, kama ilivyokuja kule wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun, maana yake ni kukusudia. Ukiweka shadda mim, maana yake ni makusudio, sio haina maana ya Allahumma stajib. Na wengine amin, ne? Amin. Haya, nuni haifikiwi ile. Amin, nuni inatakiwa lazima ufike, ndio neno linakuwa lina maana Allahumma stajib, lakini sio amin. Amin, Allahumma stajib, e Mola wa haki, basi tuitikie maombi yetu, kwa sababu Fatiha ad-du'a kuanzia ihdina sirata almustaqim. Na tafsiri kwa haraka haraka. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Hiyo ndio maana ya Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Hii ndio tafsiri ya sawasawa ambayo imekwenda na manhaj ya sawasawa, aqida ya sawasawa. Ni tafsiri ambayo imezingatia aqida ya sawasawa ya ahli sunna. Kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Takdiru yake naanza kusoma, ndiyo makadirio yake, kwa sababu utakaposema bismillah kuna kitu pale unakificha pale, bado hujakidhihirisha, kinafichwa pale. Sema bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu, ninaanza kusoma. Na inasomwa yote bismillahi wakati wa kusoma Qur'ani peke yake, na kama ilivyokuja kwamba fi suratul Fatiha al-aya, katika suratul Fatiha imekuwa ni aya, pamoja na kuwa aya hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaisoma kwa siri kama ilivyopokelewa katika swala yake. Kwa hiyo kufanya hivyo ndio sawa. Ama katika vitu vingine utaishia tu bismillah, kama mfano unakula chakula bismillah, takdiri yake ni ile ile bismillahi akulu, kwa jina la Allah ninaanza kula. Kwa maana yake albaraka, nataraji baraka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumbe baraka na kadhalika, kama wanavyoeleza ahlul ilm. Muda wetu ututoshi. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu, ninaanza kusoma. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, kila sifa njema zenye ukamilifu ni stahiki ya Allah mlezi wa viumbe vyote. Arrahmanir Rahim, mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu tunakuabudu na wewe tu tunakuomba msaada peke yako. Ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao umewaneemesha juu yao. Minan nabiyyin washuhada wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Hawa ndio wema waliotangulia Njia ya hawa sasa ambao tunamuomba Allah tabaraka wa taala sisi atuongoze nayo, masahaba hawa, mitume, masahaba, waja wema, mashahidi, tuongoze njia ya hawa. Ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao umewaneemesha juu yao. Ghairi almaghdubi alaihim, pasi na njia ya wale ambao wamechukiwa juu yao, wamekasirikiwa juu yao. Watu gani hao? Wahum alyahud, ni Mayahudi, kwa sababu Mayahudi waliifahamu haki lakini hawakuifata. Wamemjua Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya ujio wake, walishakafahamisha kwenye vitabu vyao. Kwa hiyo hawa kwa sababu kwa hasadi zao na chuki zilizomo ndani ya mioyo yao wakamkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwa walimuona maktub fi kutubihim, katika vitabu vyao. Kwa hiyo sisi tuongoze katika njia ya hawa uliowakasirikia, waliokasirikiwa, ghairi almaghdubi alaihim wala dallin, wala njia ya wale ambao wamepotea. Ni nani hao? Manaswara, yaabuduna ala jahlihim, kwa sababu hawa wanaabudu kwa ujinga. Na ndio maana sisi Waislamu hatutakiwi tufanye ibada zetu pasi na elimu. Alilmu awalan qabla kulli shay, elimu kwanza, elimu. Fa'lam annahu la ilaha illa huwa. Naam, fahamu kwanza. Al-Imam Bukhari anasema fabadaa bililmi qabla alqawli wal-amal. Katika kwa hiyo jambo la kujifunza dini ni jambo limekaa katika ulazima, lazima ujifunze. Swali, fanya ibada zako unavyofanya, lakini huku unafanya nini? Unajifunza, ujue kwamba hapa nafanya nini, hapa nafanya nini. Hiyo ndio tafsiri ya sura al-Fatiha kwa ufupi. Baada ya kumaliza hapo utaitikia amin. Hii dua uliyoiomba, kwa maana unamwambia Allah, Allahumma stajib, e Mola wa haki, sasa pokelee maombi yetu haya tuliyoyaomba. Thumma yaqra ma tayassara min alquran, kisha baada ya hapo, baada ya kusoma sura al-Fatiha atasoma kilichokuwa chepesi katika Qur'ani kwake, yani ile sura ambayo itakuwa nyepesi katika Qur'ani. Thumma yaqra ma tayassara min alquran, sura ambayo itakuwa nyepesi kwake katika Qur'ani, tasoma hiyo kama inna a'tainaka, haidha jaa, hai ikhlas, iliyokuwa nyepesi kuweza kutumbukia huko katika bahari huko wewe tu pale pale pokuwa pepesi kwako, na usifanye taklifu ukaharibu Qur'ani. Kwa maana msingi wa kusoma Qur'ani ni kama unzila waratilil Qur'ana tartila, ndio msingi wa sawa sawa uliokuja kwenye Qur'ani, na ndio maana ikapingwa hata kumfuata katika swala yule ambaye la yuhsinu al-Fatiha, hawezi kusoma vizuri sura al-Fatiha. Wewe kama unafahamu kusoma sura al-Fatiha kuliko huyo imamu aliyekuswalisha huyo, wewe utakiwa uswali nyuma yake. Ndio tunavyofundishwa katika fiqh. Kusoma kutubu al-fiqh ndio tunaambiwa hivyo. Hata ukisoma ghayat katika ghayat wa takhribi tumekuta hiyo vile vile. Meeleza hivyo al-qari wala al-qari bil ummi wala al-qari'u bil ummi, wala kumfuata msomi, manake mtu ambaye anaweza kusoma sura al-Fatiha vizuri, kumfuata mtu ambaye ni ummi la yuhsinu al-Fatiha, hawezi kusoma vizuri sura al-Fatiha. Kwa hiyo thumma yaqra ma tayassara min al-Qur'an, kisha atasoma kilichokuwa chepesi katika Qur'ani. Wayutila al-qiraa fi salati as-subhi, na atarefusha kisomo katika salati as-subhi. Sala asubuhi kisomo chake kinakuwa kirefu, sura al-Fatiha, salati as-subhi kisomo chake kinakuwa kirefu kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Akifanya, kama ilivyokuja kwamba yaqra'u al-fajr tiwal al-mufassal min surati Qaf ila surati an-Naba. Katika surati subhi Mtume sallam alikuwa akisoma tiwal al-mufassal kuanzia surati Qaf, sawa, moja kuanzia sura ile surati Qaf pale mpaka Naba, yani hapa anaogelea katika sura hizi hapa moja, sawa, katika sura hizi hapa twende sasa. So inna atainaka surati subhi, inna atainaka, inakuwaje maisha? Inna atainaka pia nayo soma katika sura nyingine basi, lakini sio subhi, unakosa fadhila, unakosa fadhila. Umeelewana vizuri? Sio kwamba swala haisihi, hapana. Hizo takathuru hizo tutasoma kwenye swala zingine. Subhi kidogo inatakiwa kusoma kile. Anasema thumma yarka, kisha baada ya kusoma sura nyingine ma tayassara min alqur'ani, kisha atarukuu. Thumma yarka, kisha atarukuu. Ay yahni dhahrahu ta'dhiman lillah, atainamisha mgongo wake kwa kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Atainamisha mgongo wake, yahni dhahrahu, atabonyeza, atainama, atainamisha mgongo wake kwa kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bisababi dhalika la yajuzu ta'dhim ar-ruku' bi ayi naw'in min al-insan. Sababu hiyo sasa haifai kuinamisha mgongo wako kuweta ishara ya rukuu kwa mwanadamu yeyote, hata kama ni kwa mtukufu kama kitu gani. Nafahamiana eh? Ar-ruku' was-sujud ta'dhimun lillah. Ndio maana tunasema kwamba katika baadhi ya tamaduni za watu ambazo zinafanyika ni za kimakosa, pamoja inaonekana kwamba katika mazingira yetu inaonekana kama hasa dada zetu wanaonekana kama watu wasiokuwa na mafunzo. Hawana mafunzo kwa sababu wanaonekana kanda aziwa huko si wapi huko, akisema shikamoo basi ana au sivyo. Sio tamaduni za Kiislamu kwamba unaposalimia basi unainama hivi kama wanavyofanya katika baadhi ya miji, tamaduni hizo zipo. Hiyo ni ishara ya taadhimu lillahi subhanahu wa ta'ala wahdahu, peke yake ndio anafanywa taadhimu. Na ndio maana wale masahaba walipofika kule kwa Najashi, Malikul Habasha, mfalme wa kule Ethiopia, walipofika kama wageni. Kwa hiyo alipokuwa ameingia mfalme, watu wote wakainama hivi kuashiria kumtukuza, lakini masahaba wakabaki kusimama hivi kwa sababu sio katika tamaduni za Kiislamu. Kwa hiyo kisha atainamisha mgongo wake ta'dhiman lillah, kwa kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yukabbiru inda ruku'ihi, wakati ana rukuu atatoa takbira, na atatoa takbira wakati ana rukuu. Allahu akbar, manake hina sawa, inda rukuu, hapo atatoa takbira Allahu akbar. Haya, wayarfa'u yadayhi ila hadhi mankibaihi, na ananyanyua mikono yake mpaka kwenye usawa wa mabega yake. Kwa maana wakati ndio anakwenda kurukuu, sio Allahu akbar ndio anarukuu, kama alivyofanya katika takbira al-ihram Allahu akbar, sio? Kwa hiyo kadhalika Allahu akbar anakwenda kurukuu. Wasunna an yahsira dhahrahu, au nyooshe mgongo wake, ndio sunna, au nyooshe mgongo wake. Wayaj'ala ra'sahu hiyalahu, na ajalie kichwa chake kiko sawa sawa.
Wayadha'u yadayhi ala rukbatayhi, na ataweka mikono yake juu ya magoti yake. Mufarrajatai al-asabi'i, hali ya kuchanua vidole vyake. Kwa maana fi rukuu, Allahu akbar, mikono utaweka katika magoti, sio hali ya kuwa mufarraj, vidole vyako kamata magoti na usiweke hivi, kamata hivi. Ama wengine wanafanya hivi, asifu dhalik, maal asaf, masikitiko hayo ya kukosa mafunzo. Mwingine anakuwa anashika muhundi kabisa chini, hapana, anashika magoti alafu uyashike alqabdu. Tunaelewana vizuri hapo? Haya, hiyo ndio sunna na mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam fi rukuu. Wayaqulu fi ruku'ihi, na anasema katika rukuu yake, pale alipokuwa katika rukuu pale atasema subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim thalatha marati, atasema hivyo mara tatu. Mimma akhrajahu Abu Daud wa Ibn Majah an Hudhaifa radiyallahu anhu wa sahahahu al-Allama al-Albani. Riwaya imekuja hivyo subhana rabbiyal azim, merukuu hapa, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim thalatha marrat, tafanya hivyo mara tatu. Wa in zada, na akiwa atazidisha maneno haya, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfir. Weza tawassaa, fanya hivyo, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfir li. Yani utasema ile subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, sio mara tatu. Alafu ukitaka kuongeza subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfir li, nasema maneno haya ziada hiyo unaongeza hapo. Subhanaka, utakasifu ni wako, Allahumma, e Mola wa haki, rabbana, e Mola wetu, wa bihamdika, na shukurani zote ni zako, Allahumma ighfirli, ewe Mola wa haki nisamehe mimi. Namuomba msamaha Allah tabaraka wa taala, ziada hiyo. Basi ukifanya hivyo fahasanun, ni vizuri kufanya hivyo, ni vizuri kufanya hivyo. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim an Aisha radhiyallahu anha, hadithi ambayo imepokewa na Imam Bukhari na Muslim, ambayo anaisimulia Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha. Thumma yarfa'u ra'sahu min ar-ruku'i, kisha atanyanyua kichwa chake katika rukui, qailan, hali ya kusema sami'a Allahu liman hamidahu, sami'a Allahu liman hamidah. Tasema hivyo wakati tunanyanyuka, sami'a Allahu liman hamidah. Wa yarfa' yadayhi hina idhin ila hadhi mankibaihi, wakati huo atanyanyua mikono yake, wakati huo usawa wa mabega yake kadhalika. Tumeona mara ngapi hizo sasa inakuwa ni mara tatu. Imekuja katika fiqh kule tulisoma ziko jumla mara nne. Allahu akbar ya kwanza hii, elewana, inda takbir al-ihram, Allahu akbar. Alafu tunaona tena Allahu akbar, tunaona tena samia Allahu liman hamida. Tumeelewana vizuri bila shaka hapo eh? Utakapokuja kutoka katika raka kuja kwenye raka ya pili sasa kama utafanya haya, lakini sunna kwa tunapofundisha na wanazuoni wa fiqh wanatueleza hivyo, sunna ni mara nne pamoja na itakayokuja baadaye baada atashahud alawwal alula. Sawa, ile sema katika Safinatun Naja au umesahau? Nakumbuka vizuri. Haya, kumbuke basi hivyo. Haya, Atanyanyua mikono yake na huku akisema rabbana walakal hamd. Sema hivyo rabbana walakal hamd. Imamu anasema samia Allahu liman hamida, kama ni swala ya jamaa, si ndio? Alafu maamuma wao watasema tu rabbana walakal hamd. Wakati ananyuka pale anasema rabbana walakal hamd. Lakini hii samia Allahu liman hamida lilimami walilmunfaridi, neno hili anasema imamu na anayeswali peke yake. Imamu anasema samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu hamdan kathira mpaka mwisho. Lakini maamuma wao watasema tu rabbana walakal hamdu, wataendelea na zingine zingine hamdan kathira mpaka mwisho. Au unaswali peke yako utasema vyote samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu hamdan mpaka mwisho. Umefahamiana vizuri hapo? Haya. Thumma yaqulu, tumalizeni hapo. Thumma yaqulu ba'da raf'ihi, kisha atasema baada ya kule kunyanyuka kwake kule, rabbana walakal hamdu mil'a samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du. Subhana. Sema mpaka ni ikhtisari jamaa, sema ikhtisari hapo mulakhas kwa ufupilizo, lakini zipo za kuongeza hapo vile vile zaidi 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 dua. Ahla sana wal majd haqu ma qala al-abd wa kulluna laka abd allahumma la mani'a lima atita wa la mu'tiya lima manata wa la yanfa'u dha jaddi minka, mpaka mwisho. Naelewana vizuri eh? Kwa hiyo utasema rabbana walakal hamdu, na zimethibiti vile mara kadhaa, rabbana lakal hamdu, allahumma rabbana lakal hamdu, au allahumma rabbana walakal hamdu, rabbana walakal hamdu, kama aina nne zimekuja tanawwu katika hali kama hiyo, na kile utakayoshika sawa, zote sawa sawa. Kwa hiyo utasema rabbana walakal hamdu hamdan, imekuja hiyo nyingine rabbana walakal hamdu mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd. Ingine imekuja rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, alafu inakuja haya mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd. Ukishindwa angalau samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu, hata kama ukishia hapo sio mbaya. Kwa wewe talibul ilm almubtadi, mwenye kuanza, kamata hivyo, kusema rabbana walakal hamdu au rabbana lakal hamdu, sawa jamaa. Kwa ufupi, ukitawasa kidogo, unajifunza kidogo na wewe mpaka swala yako inakuwa na nyama kidogo hivi. Haya, tutakuja kuishia, tutaishia hapo leo inshallah, tutakuja kuanzia masala kuanzia kwenye sujud. Barakallahu fikum, wallahu a'la wa a'lam. Haya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.